Mr. Love Bite baada ya show yake kubwa, vumbi ni jingi. Hii ni love kwa mashabiki kwako au unaipokea vipi pia? Hongera kwa show kali.
Asante sana mkuu.
Unaipokeaje hii love ambayo mashabiki wa Mtwara wamekuonyesha kwa mara nyingine? Umeconfess hapo ulikuja Mtwara ukiwa na nyimbo tatu tu. Hebu zungumza kidogo.
Mimi nawashukuru sana. Sio amri yangu, sio mapenzi yangu, ni mapenzi yao. Kwa mimi kiukweli nawashukuru, sina cha kuwalipa zaidi ya kazi nzuri. Na wao kwa sababu wanapokea, wanatusupport kama hivi, mimi nawashukuru sana. Mimi kuna wasanii unaona wamepanda wengi sana, lakini watu wanazungumzia show la Lavalava ni bora sana. Kwa hiyo Mungu pia mashabiki wamenipokea na wanajua nawapaka kazi nzuri, so mimi nashukuru.
Kuna shukrani yoyote zaidi ya haya maneno ambayo utakuja kuwarudishia wakazi wa Mtwara kwa mapokezi haya makubwa ambayo wamekuonyesha?
Shukrani nyingine kwa watu wa Mtwara au kwa mashabiki zangu wote, mimi ni kuachia kazi nzuri kama kawaida yangu. Unajua hata nikiwa nimekaa kimya, nikiachia jiwe linaondoka, nikiachia jiwe linaondoka. Kwa hiyo mimi nachoahidi nilicho, sina mawasiliano ya ukaribu na wao ya kuwasiliana nao kila siku kuambia nimelalaje, nimeamkaje, lakini kupitia nyimbo tutazungumza lugha nzuri mimi na wao. Yes.
Yeah. Familia imeongezeka. Pembeni DJ Juki ambaye tumekuwa naye mara zote, lakini huku upande mwingine pia kuna msanii mwingine. Zungumza uwepo wao hapa. Juki ametajwa sana. Tufan vipi?
Yes, Tufani huyu ni kijana nimemkuta nilipomkuta. Nitamwambia kitu kimoja, mimi hii naongea kwa exclusive kwa mara ya kwanza. Singeli zote mtaziona zimetoka, labda pengine nitabadilisha maamuzi mbele, lakini singeli zote ambazo zimetoka kuanzia Wanga mpaka hii Tajiri Remix, najaribu kushirikiana na vijana ambao bado hawajakuwa wakubwa. Unajua hata kipindi mimi nafaa na Meja alikuwa hajakuwa mkubwa sana. Nilifaa naye kaondoka na Meja akawa mkubwa sana.
Ngoma inaenda worldwide.
Kwa hiyo nilikuwa naamini kama mwenye new talent. Kwenye singeli mtu ukimpa nafasi kidogo anaweza kuendelea mbele, kwa sababu muziki wao mtaani upo tayari. Kwa hiyo Tufani ni msanii mchanga, ni mdogo, na miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 19.
19, unaweza kuona ndio kwanza anaanza.
Kwanza anaanza.
So mimi nikaona kabisa huyu, nikamwambia afanye, sikumwambia tu afanye, nilimwambia jaribu mara nyingi. Nimeona anapatia, nikaona okay, anaweza akafanya. Kuna mwingine aitwa Choba hapa hajatokea, kuna Mushizo, kuna Good Master Producer, kuna DJ Juki pia niko naye. Tunajaribu kupeana nafasi na nyinyi mkiwaona watu kama watu mwasupport, kwa sababu mwisho wa siku wana familia, wataka mambo yao pia yaende. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nimemshika leo, kesho akitoa ngoma yake supportini. Yes.
Ni kijana ambaye anaonekana na talent kubwa. Ilikuwaje kwako rahisi kuweza kukubali na kusema kwamba una ngoma ambayo ni tajiri, ni ngoma kubwa sana, lakini unafanya remix kwa upande wa Singeli Piano, alafu unamweka msanii ambaye hana jina lolote kubwa kwenye game na vitu vingine kama hivyo?
Sio rahisi kwanza kama wanavyosema watu wanahesabu kuanzia kwenye nyimbo kwenda mbele, lakini huku nyuma behind the carpet, chini ya carpet huku nyuma ya pazia kuna vitu vingi, kuna struggle nyingi. Mimi nilimpa nafasi mara nyingi sana. Alivyokuwa anafanya alikuwa anapatia. Sema huwezi kumuonyesha mtu anapatia tu hapo hapo, lazima umrudishe mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Nilipoona hiki kitu kitafaa, kitakuwa bidhaa, biashara nzuri, nikamwambia basi poa twende. Na kuashiria kuwa sio yeye tu, nikamweka na mwingine ambaye ni Choba. Acha hii producer pia ni mdogo. Umeelewa? Mushizo na producer Mgeto wa Good Master wote ni wadogo. Kwa hiyo wote wanatakiwa wapate nafasi kwenye industry waende. DJ wangu Juki kila siku yupo, na muongezea pia nafasi nyingine asogee tena juu ili kesho na kesho kutwa na wao waendeshe maisha yao. Kwa hiyo hivyo mzee wangu.
Tunaweza kusema ni mwanafamilia wa Bite Gang au ni kipaji ambacho umekiona na umeamua kukishika mkono kwenda sehemu fulani?
Mimi nimemshika mkono tu huyu, hayuko kwenye familia, ila kwa kipindi hiki cha festival nitampa nafasi ya perform. Kama leo umeona amekuwepo, muda wake tumefika, vumbi likaanza kutimuka.
Panda kwenye jukwaa kubwa kama hili.
Kwa hiyo ni wazi kabisa alichokifanya ni kikubwa. Kwa hiyo mimi nitamsupport, nitakapoishia nitamwambia bwana endelea hapa, nitamsaidia hiki na hiki basi.
Oh yeah.
Hivyo.
Kuna project zingine ambazo ulishai kuzisikiliza ukatamani pia kuwepo tofauti na hii ambayo umefanya pamoja?
Nyimbo zake nyingi nimezisikia, lakini nimeona nianze naye huku. Huko mwingine ataendelea mwenyewe. Yes.
Wakati Lavalava yuko kimya kipindi fulani, watu walikuwa wanaongea maneno mengi sana kwamba kuna kubaniwa hivi, labda umeachwa pembeni na vitu vingine kama hivyo na Diamond, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anaachia wasanii wengine watoe ngoma lakini sio Lavalava. Ulikuwa kwenye kipindi gani? Kwa sababu na mimi hizo comment pia ukutana nazo sana.
Asikudanganye mtu kakangu. Tukiacha maisha ya muziki tuna maisha mengine ndio nayo ndio maisha magumu sana. Leo hiyo watu wanakuona kwenye TV, wanataka kuona una nyumba nzuri, una maisha mazuri, unaishi vizuri. Ni muda gani unapata kufanya hayo mambo mengine? Kwa ndio hiyo time pia ukipata chance kidogo unaandaa. Kama vile nilikuwa natumia muda kuandaa album yangu, pia nitumie kufanya investment. Unajua kuna maisha baadaye. Kwa hiyo ilikuwa nafanya album ikawa tayari, Ukimya wangu wote unaoniona kuanzia leo mpaka siku nyingine zitakazokuja, ukiwa nimekaa kimya usidoubt na jambo yani.
Kuna jambo
Yo, kwa hiyo so hivyo, yes.
gusia pia kuhusiana na project zako mbali na mziki, lakini hukuwahi kuweka wazi tena. Kuna namna zimekwama kidogo.
Hazijakwama, unafanya kule, unarudi kwenye mziki, unachukua hela, unarudi tena kule, zikishakamilika unawaambia watu, unaona basi nilifanya hiki na hiki. Yes.
Hiyo ni nzuri sana.
Yes.
Na moja kati ya watu ambao wametajwa pia, nafikiri hata mashabiki watakuwa wanajiuliza umuhimu wa Nana Mapozi kwa sababu ameonekana akimsupport Lavalava since way back, na kwenye nyimbo pia nimemsikia ametajwa. Zungumza umuhimu wake kwenye maisha ya mziki wako kidogo.
Nitaibia tu siri, Nana Mapozi mwenyewe hajui. Automatically ushakutana na mtu mara kwanza ukawa unamchukia. Mimi nishakutana na Mapozi mara kwanza, namkuta na Nana Mapozi, nilimchukia sana. Nilimchukia bila sababu yoyote. Unaelewa? Lakini nikashangaa baada ya muda yule mtu sijakutana naye, aniweka WhatsApp, aniweka Instagram, aniweka DP. Nikasema udada vipi? Nikajua ananipenda labda kimapenzi. Hakuwahi kuniomba hela, hakuwahi kutaka chochote kutoka kwangu. Ananipenda tu, ananisupport. Nikaona sina cha kumpa, acha nimtaje kwa sababu ana mambo yake ya models nini, ana biashara zake. Nikimtaja kidogo ila kamsaidia naye kamsukuma kwenye mambo yake, lakini sina uhusiano naye wote, sijawahi kumuonga hela, hajawahi kunipa hela, hajawahi kunitaka kimapenzi. Yaani ndio hivyo, imekuja automatically. Yes.
Amekuwa hivyo na maisha
Amekuwa hivyo na tunaishi hivyo kama dadangu. Yes.
Na swali moja la tufa tumalize. Una nini cha kumwambia brother? Amekupa nafasi ya kupanda kwenye jukwaa kama hili na utaendelea kupanda kwa majukwaa tofauti.
Mimi napenda kwanza kumshukuru Mungu, pia napenda kwanza kumshukuru bro wangu hapa kwa kuamini kuwa nina kitu akaamua kunipa nafasi kuniweka katika nyimbo yake na kuamua kunipandisha katika jukwaa kubwa kama hili la festival. Unajua majukwaa ni makubwa sana. Unaelewa? Kwa hiyo mimi namshukuru sana bro wangu na nitamwombea kila siku kwa Mungu, Mungu amjalie mambo yake yaende.
Amen.
Ahadi yako kwake ni ipi? Ahadi yako unamwahidi nini bro?
Mimi bro wangu sitakuja kumwangusha na ahidi hicho kitu.
Safi.
Mithali kama amenipa nafasi, sitakuja kumwangusha.
Ndio mwanzo mzuri.
Sasa itakuwa ina maana gani ya kunipa nafasi? Inakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo mimi bro wangu namshukuru sana bro. Mimi nakukubali sana.
Haina noma.
Yaani bro wangu nakukubali.
Juki vipi project zake?
Yuki, ambia project zako, unakaa kimya sana.
Juki ushaenda mjini baba.
Eh bana, suni suni. Kwanza nashukuru kwa mapokezi makubwa ya Tajiri Remix. Jina langu limekuwa viral sana, nyimbo imekuwa viral sana, nyimbo imekuwa kubwa sana, mapokezi ni makubwa sana. Nawaahidi tu mashabiki, baada ya hii Tajiri Remix rasmi naanza kuachia project zangu, maana zimekaa sana ndani muda mrefu sana. Na project kubwa sana na collab international nyingi sana zipo. Wewe unaelewa?
Wana wajua unaimba ndio. Ndio maana nimekazia hilo. Yeah.
Subiri zikianza kutoka utajua kama naimba usiimbi. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, wasubiri soon as possible. Naanza kuachia mawe juu ya mawe.
Waambie mashabiki zenu kwamba Bite Gang iko imara.
Yaani ni jiwe juu ya jiwe. Ukiona tumekaa kimya usishtuke, ni mtego.
Sana Madness. Appreciate bro.
DJ Juki, DJ Juki.
Pamoja pamoja sana.
Walete.
Nana Mapozi.
Yala.
Ai, ai, Tajiri Remix ndo habari ya town.
Yala, bwana
Unatazama SamMisago TV na hii inaitwaje?
AV Media.
AV Media. Bwana mmeticha sana.
Poa poa, shukrani bro.